Wakenya wakihesabu saa kabla ya kuadhimisha sikukuu ya Mashujaa siku ya Ijumaa. Sherehe zimeanza kupigwa katika kaunti ya Kericho. Tunaona sasa matayarisho yameingia kileleni. Wanamuziki, watumbuizaji wanajiandaa katika kaunti hii. Wanahabari wetu wako Ange. Emmanuel Toa atakuwa akiungana nasi kuanzia mwendo wa saa 1:30 akiwahoji viongozi wakiwemo mawaziri katika kaunti hiyo, waziri wa kilimo, waziri wa biashara na viwanda katika eneo hilo, waziri wa elimu na vile vile waziri wa miundo msingi katika kaunti ya Kericho. Watueleze wamejiandaa vipi katika kuadhimisha sherehe hii ambayo itafanyika siku ya Jumanne. Atakuwa akiwahoji watueleze kufikia sasa kaunti zimeleta faida gani kwa wenyeji. Unakumbuka kwamba miaka michache iliyopita serikali ilitangaza kwamba siku ya kitaifa itakuwa ikiadhimishwa katika kaunti mbalimbali ili kusiwe kwamba kuna kaunti ambazo zinasahaulika. Awali sherehe za kitaifa zilikuwa zikiadhimishwa kaunti ya Nairobi, lakini sasa hivi sherehe hizo zimegatuliwa ili kufaa kaunti zote. Sasa hii ni kaunti ya Kericho ambayo inaandaa sherehe hizo. Tutakuwa tukifuatilia kujua mengi zaidi kuhusu yanayotarajiwa na wenyeji siku hiyo ya Ijumaa. Vile vile wewe mwenyewe sijui unajiandaa vipi kwa kuadhimisha siku ya Mashujaa. Tutakuwa tukiungana na Emmanuel To mwendo wa saa 1:30 atueleze na mengi zaidi. Kumbuka hii ni sherehe ya 5 ya Mashujaa kuadhimishwa humu nchini, kwa sababu sherehe hizo zilianza kuadhimishwa mwaka 2018. Watazamaji wetu wa KTN Home, muda wenu.